Mama, samahani kidogo, nataka nikuulize tu swali basi, jibu nimeshalipata. Unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo nzuri sana.
Nzuri sana.
Sana.
Mashabiki wengi sana wanasema Simba amebebwa.
Nyinyi nafikiri kama waandishi mko sahihi na mlikuwa uwanjani, mmeona kilichofanyika. Na sio Dar es Salaam tu, mmeona Mbeya, mmeona Iringa, mechi nyingi za Yanga waamuzi hawako fair.
Mpira unafahamu vizuri?
Vizuri sana sana.
Mchezaji anaposhikwa bega kuanguka nje akiwa katikati ya uwanja ni foul. Akiwa ndani ya boksi Akiwa ndani ya boksi ni penalty.
Penalty. Penalty. I know.
Meddie Kagere kama uliona vizuri alivutwa. Wewe kama ungekuwa wewe mwamuzi
Alivutwa nje akarukia ndani ya 18. Kama uliona vizuri. Alivutwa nje ya 18 akarukia ndani akajiangusha. Na linesman akasema ile ni penalty, lakini sio penalty.
Unaiambia nini TFF sasa hivi?
Ninachoambia TFF ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Waangalie waamuzi kwa asilimia 99. Simba leo imebebwa. Simba leo imebebwa. Nataka niwaambie Simba wamejua leo nini maana ya Yanga. Wamejua kwamba Yanga ni wanaume. Sisi kila siku tunasema mpira ni uwanja. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili alifanya mabadiliko na wote tumeona timu imefanya vizuri. Timu imeperform vizuri. Naipenda Yanga sana. Na nasema kama Mungu atujalia tukutane kwenye mapinduzi.
Sawa, swali la mwisho kwako mama.
Yes.
Mara nyingi sana mashabiki wa Yanga wanapocheza na Simba, mechi ya mwisho tuliona iliisha bila kwa bila.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga walishangilia
Na uchawi wa kutosha umechezwa na referee, mpira umechezwa na Simba. Sawa eh? Kwa sisi tunasemaje? Kama Yanga tumeona vitu vifanyika pale uwanjani. Sawa, hatujakubaliana navyo. Sawa eh? Lakini pia narudia kusema hivi, sisi ndio wanaume. Simba iko chini yetu na itakuwa hivyo siku zote.